Usipige mswaki peke yake ikaishia hapo. Mswaki ni muhimu, piga mswaki wako asubuhi kabla ya kwenda kulala. In fact, wataalam wenyewe wanashauri kwamba kila baada ya mlo. Ehe. Sasa basi, usiishie kwenye mswaki peke yake kwa sababu kinywa huwa kina mabaki ya vyakula. Kwa hiyo basi, tumia vitu vingine kama vifuatavyo kuhakikisha na yale mabaki nayo yanaondoka. Sasa kuna vitu vinaitwa soft picks kama hivi hapa, viko vya aina nyingi. Hivi ni miswaki vidogo vidogo ambavyo vinapita katikati ya meno yako. Ukienda pharmacy nyingi utavikuta katika brand tofauti tofauti. Lakini vile vile kuna kitu kinaitwa floss. Hii ni uzi, ehe, ni uzi mwembamba ambao unaupitisha kati ya jino na jino lako. Again, ukienda pharmacy ukaulizia floss watakupatia either vimiswaki vidogo vidogo vinavyopita katikati ya meno, kwa sababu kuna mabaki ya chakula ndugu yangu, ukiyaacha ndio pale ambapo kinywa kinatoa harufu.